Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa majina naitwa Mikali Dominic Muhisi, naishi mtaa wa Isamilo Mwanza.
Ndio.
Mimi ni mdau, na kambi ya uvuvi wa dagaa kwenye kisiwa kinaitwa Ushonga. Kwa hiyo tumepanda saa 12 kutoka Nyegezi, tukapanda basi aina ya Fiesta na kwenda Bukoba mjini. Kafika bandari ya Kemondo nikashuka. Nilivyoshuka mpaka nikafika hapa kwenye bandari ya Kemondo. Tukapanda boti imeandikwa MV Lulimbe. Tulivyopanda boti iliyoandikwa MV Lulimbe imefika saa 8 dakika 20. Boti ikatoka hapa bandarini kuelekea kisiwa cha Ushonga. Tumetoka hapo kama muda wa dakika 20, ghafla nilikuwa nimekaa jirani na dereva, tukaona moto unalipuka. Moto ulivyolipuka, mimi nilikuwa na begi mkononi, nilikuwa na mwanadada mmoja anaitwa Mariamu, mwingine alikuwa anaitwa Chamba Simon. Sasa moto ulivyolipuka, sisi ndio tulikuwa tupo jirani na tukio lile, kaona hakuna njia nyingine mbadala tofauti na kujitosa kwenye maji. Mimi nikachukua, nilikuwa na begi langu aina diplomati, nikadondoka nalo kwenye maji. Nimeogelea hususan kama mwendo wa dakika 20, nikaelemewa. Nilivyoanza kuelemewa lile begi nikaachia, likajaa maji. Nilivyoachia lile begi nikajaribu kujitahidi. Maana boya niliyokuwa nalo lilinishikilia shingoni. Nilivyonishikilia shingoni nikakosa jinsi ya kuogelea. Nalo nikaliachia. Nilivyoliachia nikaanza kupambua nguo, nikatoa suruali nikaondoka. Nikavua shati, nikabaki kwenye singlet. Singlet nayo nikaona bado uzito ninao, nikavua singlet nikabaki kwenye nguo ya ndani. Nimeogelea takriban kama mwendo wa nusu saa, nikawa nimegoa kwenye ile bandari ya Kemondo pale. Alikuwepo dereva, ndio alikuwa mtu wa kwanza kufika kwenye ile daraja pale. Mimi nikawa mtu wa pili. Tukaomba msaada kwamba turushie kamba, wakasema kamba hawana. Nikatumia uzoefu niliokuwa nao, nikapandia kwenye zile ngazi za daraja, nikawa nimefika mpaka pale juu darajani. Kufika pale juu darajani, nikatembea nimevaa nguo ya ndani, nikatoka kule mpaka hapa darajani. Kufika kwenye ile daraja hapa, ndio nikawa nimepata wasamaria mwema mmoja akanipa hii t-shirt. Nimezunguka zunguka, baada ya kuwa watu wa usalama wamekuja, polisi wakawa wamenisaidia hii suruali nikawa nimevaa.
Innocent Mjomba. Ndio. Tulikuwa tunatoka hapa Mwaroni tunaelekea kisiwani, tukawasha mashine ya kwanza, tukaanza mwendo. Wakati tunawasha ile mashine ya pili ikalipuka. Ilipolipuka moto, iliposhika moto pale, kwa kweli hatukuwa na jinsi, ndio tukaanza kuomba msaada wa kutusaidia. Wote tukakimbilia mbele ya boti, wengine ndio wakajirusha majini, lakini kwa bahati nzuri watu wakaja haraka ndio wakatuokoa.
Elvis Evariste Lutalila.
Tuambie. Tuambie ilivyokuwa.
Ilikuwa majira ya saa 8:15. Boti imeondoka hapa, tumesimamia vizuri, imeondoka salama. Lakini wakati wanakata kona hapa kwenye Dolphin, katokea tukaona moto unafufuka. Ilikuwa imeshatoka. Ilikuwa imeshatoka, yani ilikuwa ni muda wa kutoka, imeshatoka, imekata kabisa kona hapo nyuma ya bandari kubwa. Wakati imekata, tunaona moto unafufuka. Tukaanza kujiuliza moto, moto, moto. Kupiga simu kule hamna anayepokea. Ikabidi tuombe msaada bandari kubwa kwamba tukampigia mkuu wa bandari, bwana, kuna boti imeungua, tusaidie kwa sababu pale kuna boti linakaa pale kwa ajili ya nanili. Ikawa ndio boti zimesogea kuja kuokoa watu. Hapo watu wameanza kutoka kwenye hii boti wanadumbukia majini.
Kwa ni muhimu kuhakikisha kwamba tunavaa mavazi au maboya kwa ajili ya kutokea madharura yakitokea tuweze kujitetea. Lakini kubwa zaidi, nitoe wito kwa wote, kwanza wasimamizi, kuhakikisha kwamba wakati wote wanaifanyia ukaguzi vyombo hivi vya majini, na sisi wenyewe kama wananchi tuchukue dhamana pia ya kutoa msaada kwenye kuhakikisha kwamba kwa kuangalia tunavikagua vile vyombo. Mkihisi wakati wote katika kutumia vyombo hivi kwamba vyombo hivi sio salama, weza kwa kuona injini haifanyi kazi vizuri, mtoe taarifa kwenye mamlaka husika, hizi hatua stahiki ziweze kuchukuliwa, tusijikute katika majanga ambayo yanaweza kuepukika. Tunaelewana ndugu zangu? Baada ya kusema hayo, niwaombee heri, maisha yaendelee, na Mungu jalie tutapata chombo bora zaidi cha kufanya miondoko yetu kutoka katika kisiwa hicho na kwenye visiwa vingine kuwa bora zaidi kuliko ilivyo sasa. Wale ambao makazi yao ni visiwani watajiorodhesha hapa, tutafute usafiri wa kuwafikisha kule ambako wanataka kwenda. Kama kwa wale wanaokaa wapi upande wa pili, ili Kwa watu ambao makazi yao yako Kemondo na maeneo mengine nje ya kisiwa, tunashauri sana mbaki, mrudi majumbani, mkatafakari upya na mpange safari upya baada ya changamoto hii. Tunaelewana? Kwa hiyo mbaki hapa hapa tupate majina ya wanaokazi ambao kwao makazi yao ni kwenye kisiwa, kufanya mpango wa usafiri. Sasa asanteni sana kwa kunisikiliza.